Moja, CCM na serikali yao wameshindwa kujenga choo kilichoko kwenye kilabu cha kienyeji, kilabu ambacho kimesajiliwa. Hayo ndio madhara namba moja, na naomba niwahakikishie, tupeni sapoti hawa viongozi wa chama wa kata, watatoa msaada hapa, na Mheshimiwa Cuthbert Bruce pamoja na viongozi wa kata hii ya Kwakilosa, kwa kuwa mie ndio mwenyekiti wenu, kama nia na dhamira ni ya kuwajengea choo hawa watu wanaopata kadhia maeneo haya, mwandikieni barua mkurugenzi kuanzia Jumatatu kwamba sisi viongozi wa Chadema kata ya Kwakilosa, baada ya mkurugenzi na meya wake na madiwani wake wote kushindwa kuwajengea wananchi wanaokunywa hizo pombe hapo klabuni choo, sisi tunaamua kuwajengea choo, na barua hiyo mpeleke na dispatch, majibu yake tuleteeni kwenye chama, tusaidie hii jamii. Peoples. Hai, hiki kilabu hiki na hawa wafanyabiashara ambao ndio walipa kodi za halmashauri, na ukienda hapo kuna watu wamejiajiri na wenyewe ni sehemu ya ajira. Kwa nini wasiboreshewe mazingira yao? Kwa hiyo kama chama na mwenyekiti wa chama, naomba mpokea maelekezo. Kama nia na dhamira ni kujenga, mwandikieni barua mkurugenzi na majibu atakayowajibu tuleteni kama chama, na sisi tutachangisha tuboreshe huduma, wananchi wetu wapate huduma zao hapo. Peoples. Lakini la pili, naomba niwaulize, kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa inataka diwani wa kata kila baada ya miezi 3 baada ya ripoti ya halmashauri ya kazi walizozifanya, fedha walizozitumia, waje waitishe mkutano wa hadhara kwenye kata, wasome mapato na matumizi. Sasa naomba niwaulize kwa mara ya mwisho, lini diwani wa kata hii ya Kwakilosa na viongozi wake na mtendaji wake waliwahi kuwaitishieni mkutano wa hadhara wakasoma mapato na matumizi? Kama hamjawahi kusomewa mapato na matumizi, tafsiri yake mnaibiwa.
Waizi wale.
Na mnahitaji kusomewa mapato na matumizi kama alivyokuwa anasema huyu aliyekuwa meya wetu wa halmashauri kwamba vyanzo vya mapato vilivyopo kwenye kata wao ndio wanakusanya, wanahitaji kuambia miezi 3 hii kilabu cha kijiweni tumepata mapato kiasi gani, eneo hii wamepangisha wamelipa shilingi ngapi, matumizi wametumia shilingi ngapi, ofisi ya kata ina miradi wamekusanya shilingi ngapi, wametumia shilingi ngapi, zilizobaki ni kiasi gani? Huo ndio utawala. Ukiona kiongozi haitishi mikutano ya hadhara, hasomi mapato na matumizi, maana yake wananchi mnaibiwa. Haya ndio tunayokuja kuzungumza na nyie sasa, ili muondokane na kuibiwa fedha na hawa madiwani wa CCM na wenyeviti wa CCM na watendaji wa CCM hawa, lazima mwache kuichagua CCM, mchague viongozi wa Chadema ambao watakwenda kuyasimamia haya ninayoyasema. Na bahati nzuri kata hii ya Kwakilosa leo tumeona kijana mkingimafu kabisa, ni mtoto wenu, mjukuu wa mzee Mwaka, amezaliwa hapa, anaishi hapa. Sasa hivi sisi kama chama ameshakwisha tuandikia barua ya kuomba ridhaa ya kugombea udiwani kata hii ya Kwakilosa, na sisi kama chama kwa sasa tuna barua ya mtu mmoja. Kwa hiyo viongozi wa chama wa kata hii ya Kwakilosa, kwa kuwa tayari diwani huyu ameshakwisha kupatikana mgombea udiwani, naomba viongozi wa chama mpeni ushirikiano, jengeni chama, lakini msizuie.
Kama kuna watu wengine wanagombea, Chadema huwa hatugombanii nafasi. Chadema tutamtafuta mgombea bora katika watakao kuwepo kuwa wagombea, tutawaletea, atakuwa mgombea wenu, atawasimamia maslahi yenu. Peoples. Lakini nataka niwaambie wana Kwakilosa, kuna watu wameniambia hapa, nimemsikiliza mwenyekiti wa BAWACHA kata Kwakilosa, anasema wamama wa kata Kwakilosa wananuka madeni waliozalishiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini. Madeni hayo wamezalishiwa na meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini. Sasa wamejikuta wameingia kwenye mikopo inaitwa kausha damu. Kwa kuwa hujapiga kelele, usipige kelele na hata mke wako akitekwa. Na wewe mchungaji, usipopiga kelele leo, kesho watateka mtoto wako. Wakiteka mtoto wako, kwa kuwa leo upigi kelele, na wewe usipige kelele mtoto wako akitekwa. Tunataka yatokee hayo, ndio tuongee lugha moja. Niwaombe sana, twende tukakemee uovu. Maovu haya hayaisaidii taifa. Adui yetu nambari moja ya Watanzania ni umasikini tulionao. Adui yetu sisi wananchi wa kata hiyo Kwakilosa ni umasikini uliokithiri kwenye maisha yetu. Wana CCM, wana Chadema wote tumepigika. Kwa nini tusiungane kukemea mambo ya ovyo yanayotamalaki mahala hapa? Kijana kama mimi unatishwa na unatishika. Ulizaliwa mara ngapi?
Mara moja.
Unafikiri utakufa mara ngapi?
Mara moja.
Na kuna wakati nimewaambia, ukimtishia Abduli kwamba unakufa atatishika, kwa sababu anawaza anayaacha maisha mazuri ya Ikulu, sio? Ukimtishia Ridhiwani Kikwete kwamba anakufa ataogopa, kwa sababu anawaza hela za baba yake anamwachia nani aje yale. Unamtishia Nyalusi ambaye kula kwake kesho haijui. Unamtishia Mfalinguni, Mfalinguni anaweza kuogopa kufa? Unawekewa kula kesho wewe. Peoples. Kwa ni waombe wa Tanzania tuache uoga, tukemee uovu kwa nguvu zetu zote. Nataka niwaonye hawa wanaoendelea na mijadala Iringa. Iringa ukimteka Nyalusi, hiyo gari uliyompakia usikute ni gari ya mjomba wake, kwa moto utakuwakia.
Tuipo nao, tuipo nao.
Ukimteka Mato, Mato na watoto wake na waumini wake wataelewa tu. Naomba tukemee hii mipango, waiachie mara moja, tuendelee kuijenga Iringa yetu. Hatujazoea kuiona Iringa ikiingia kwenye machafuko, na sisi tunaiombea Iringa iendelee kustawi, iendelee kuwa salama, tuendelee kulinda taifa letu. Peoples!
Watanzania wengi waliopo sasa hivi wamekuwa wakiacha siasa nyuma, lakini kuna mwanazuoni mmoja aliwahi kuja Tanzania anaitwa Benjamin Franklin, aliwahi kusema kwamba Watanzania wengi wanazaliwa wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 75. Naomba nirudie. Watanzania wengi, mimi na wewe, tunakufa tukiwa na miaka 25, lakini tunazikwa tukiwa na miaka 75, miaka 50 baadaye. Kwa nini? Maana yake ni kwamba Watanzania tulio wengi tunapoteza matumaini ya ndoto zetu tukiwa wangari vijana. Tukiwa angari vijana tunapoteza matumaini ya ndoto zetu. Tunaishi bora imradi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuishi na kusukuma siku, living and surviving. Tofauti kubwa sana. Wapo Watanzania ndani ya taifa letu wanaishi na wanaelewa maana halisi ya kuishi, lakini walio wengi wanasukuma siku, na ndiyo maana wasukuma siku hawako tayari kusogea kwenye mikutano ya namna hii kuja kupata neno ambalo linaweza kuwasaidia kwenye maisha yao. Wasukuma siku wanakubali sukari ikipanda hata ikiwa shilingi 6,000.
Wanakubali nyama iende mpaka shilingi 10,000 na yuko lazi ale nyamusa, yuko lazi ale mkalifia, hata kama ni miezi minne mitano hajabadilisha mboga, anaona ni sawa. Na akija tunapoleta mikutano kama hii mtaani hawasogei. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa kwenye mtaa huu mimi ndio nimekulia hapa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa. Tukifanya research ya nyumba zote zinazotuzunguka hapa, tukasema tutafute vijana wenye ajira rasmi au watu kwenye kila kaya, tutafute mtu mwenye ajira rasmi, hawapo. Na hao waliopo wamekimbia Iringa. Kama kuna familia ina mtu ana ajira, hayupo Iringa, amekimbia amekwenda Dar es Salaam, na mwingine hana ajira lakini amekimbia Iringa, amekwenda kutafuta maisha nje ya mkoa wa Iringa. Lakini ukiwakaribisha Watanzania, ndugu zangu, majirani zangu, ukiwaambia sogeeni tuzungumze kuhusu siasa zetu, sogeeni tuzungumze kuhusu mustakabali wa maisha yetu, hawako tayari. Wengi wanatutazama kwa mbali tu, wanatuchola. Ile ikipigwa mechi ya Simba na Yanga hapa, watu wanashangilia na wanajaa. Watu wako tayari kupaka nywele ziwe na bleach kama ya Pacome, lakini hawako tayari kusogea kwenye jukwaa la siasa, hasa jukwaa la Chadema, kusikiliza sera, kuambiwa ni kitu gani kinachoendelea juu ya taifa lao. Lakini watu angeambiwa kuna ziara ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto, hii kata leo hii ingejaa. Hii kata leo ingejaa. Lakini tunapokuja kuzungumza mambo yanayohusu mustakabali wa maisha yao, watu wanaishi kwa mazoea. Yaani mtu anaamka anaenda kwenye mitikasi yake anaingiza 5,000, na kesho anaamka anaenda kwenye mitikasi yake anaingiza 5,000, anaona ni kawaida, yaani anaona ni fresh. Sio fresh hii, sio fresh. Lazima tuwaze mambo makubwa, lazima tuwe tuna ndoto kubwa, lazima.
Uchaguzi unaokuja kufanyika mwezi wa 11, ndugu zangu, ni uchaguzi wa serikali za mitaa, sio uchaguzi mkuu. Wenzangu wamezungumza hapa kwamba tunapaswa kwenda kujiorodhesha kwenye daftari. Niseme kwamba vitambulisho tulivyokuwa navyo vile vya kupigia kura vile havitatumika kwenye uchaguzi huu. Sawa jamani? Uchaguzi huu unapaswa kwenda kujiorodhesha kwenye daftari la wapiga kura upande wa serikali za mitaa, na ndio hilo ambalo litatumika. Kwa usije ukafanya uzembe ukashinda kwenda kujiorodhesha ukadhani hicho kichinjio ulichokuwa nacho kitafanya kazi. Hicho kitafanya kazi mwakani kwenye uchaguzi mkuu, ndipo ambapo tutumie hicho kitambulisho kikubwa. Lakini kwa sasa serikali ikitangaza zile siku 7 za kwenda kujiandikisha, ndugu zangu, naomba mfanye haraka na muwe watiifu, mkajiorodheshe ili kusudi uwe sehemu ya kufanya maamuzi katika mitaa yako. Ndugu zangu wana Kwakilosa, awali nilipenda sana niweze kuzungumza masuala machache haya yanayohusiana na masuala ya chaguzi mwezi wa 11. Ni masuala ambayo ni ya msingi, na sisi kama wananchi wa kwenye mitaa yetu tunapaswa sana tuweze kuyaelewa haya masuala ili tuone umuhimu wa kwenda kufanya maamuzi na kwenda kupiga kura hiyo mwezi wa 11, tuchague wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe. Zipo faida kubwa sana za kuchagua viongozi wa Chadema. Ninakumbuka mwaka 2014 wakati manispaa ya Iringa tumepata wenye viti 64, kulikuwa na unafuu sana. Watu walikuwa wanakwenda kupata huduma ambazo kimsingi ilikuwa ni bure kabisa, lakini ile hali iliweza kuambukiza mpaka viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na wao wakawa wanatoa huduma bure. Lakini tumeshuhudia sasa huduma zote kwa viongozi wa serikali za mitaa ni biashara. Huduma zote zinatozwa kwa shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000. Sasa ile mihuri wanayopewa wenye viti, ndugu zangu, ile mihuri ni bure, na kazi ya ile mihuri ni kutoa huduma kwa wakazi wa eneo husika. Kwa tunapaswa kwenda kuchagua viongozi ambao wanaweza kwenda kutoa hizi huduma vizuri kwa wakati, lakini pia huduma zile zikawa bure kabisa. Tunashauri wananchi wa kata wa Kilosa, elimu hii tunaitoa, tunafahamu kabisa watu mlioko hapa Itakuwa ni chachu kwenda kupeleka kwa wengine na kwenye familia zenu, kuweka umuhimu mkubwa wa kwenda kujiorodhesha kwenye daftari la wapiga kura, lakini mwisho mwende mkapige kura. Ndugu zangu wanakata ya Kwakilosa, pamoja na hayo yote, naomba nieleze mambo machache ambayo halmashauri hii kwa sasa imekuwa ikifanya mambo ambayo si mazuri kabisa kwa wananchi, na hasa tukizingatia 2020 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulifanyika uchaguzi ambao zangu ameshaeleza kwamba ulikuwa ni uchafuzi, lakini wale watu walipita na sasa wanafanya kazi. Kwa bahati mbaya wameacha shughuli za kusimamia miradi ya maendeleo ya wananchi na kusimamia shughuli zima za wananchi, wamekuwa upande wa kuisaidia serikali. Ndugu zangu, halmashauri kama ambavyo nimesema awali, tuna watumishi ambao bosi wao ni mkurugenzi, lakini tuna waheshimiwa madiwani ambao bosi wao ni meya wa manispaa ya Iringa. Ukisoma kanuni zinaeleza kwamba hawa watumishi wa manispaa ya Iringa na halmashauri zingine mabosi zao ni madiwani, kwa maana nidhamu yao ya kiutumishi zipo kwa madiwani. Lakini wakati wa kupanga bajeti, ndugu zangu, ninafahamu mitaa yenu huwa inashirikisha mambo mengi, huwa mnashirikisha kwenye kupanga bajeti na hatimaye bajeti inakuwa ni ya jimbo, baadaye mkoa, na ile mwezi wa sita, mwezi wa tano bajeti yote inakwenda kusomwa bungeni, na mwisho wa siku serikali inatenga fedha za nchi zima. Baada ya hapo kuna migao ya fedha huwa inaanza kurudi kwenye halmashauri ili mitaa yetu na hizi kata zetu ziweze kupata fedha. Naomba nieleze machache kama ifuatavyo kwamba sisi wakati ule Chadema inatawala manispaa ya Iringa, kuna fedha zinaitwa LCDG. Hizo fedha ni ruzuku kutoka serikalini ambazo huwa zinaletwa kwenye kata na kwenye halmashauri kutokana na serikali kuu imekusanya shilingi ngapi kodi ya taifa. Lakini zile fedha, ndugu zangu, huwa zinaletwa kutokana na idadi ya watu. Itategemeana kata Kwakilosa mpo wangapi, kata kwa Kihesa wapo wangapi, na ndio maana serikali kila baada ya miaka kadhaa huwa inafanya takwimu ya kujua idadi ya wananchi ili mwisho wa siku wakati
Tulishuhudia masanduku yakiwa yanakimbizwa na polisi. Maana yake CCM hawana ujasiri wa kuja kuwatumikia wananchi kwa sababu waliiba uchaguzi. Hawa wenyeviti 10 wa kata hii hawakuchaguliwa, waliengua wagombea wetu wote. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuja kuwatumikia tena wananchi, na ndiyo maana shughuli zote za maendeleo zimedorora. Hilo ni jambo langu la kwanza. Jambo la pili, tumezungumza habari za bunge. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ibara 63, kazi kubwa za bunge ni kutunga sheria, kushauri na kuisimamia serikali, kujadili miswada ya serikali inayoletwa bungeni, kumuuliza waziri mkuu maswali siku ya Alhamisi, maswali yanayohusu masuala ya umma. Sasa mbunge wetu Jesca kule bungeni amekuwa akiuliza habari za mapenzi kama alivyosema mwenyekiti wetu Nyalusi. Nchi hii kama walivyozungumza wenzangu, yapo masuala ambayo hayaendi sawa. Jambo la kwanza, vijana nchi hii hawana ajira. Wakulima wamelima, na Iringa kama miongoni mwa mikoa inayozalisha mahindi mengi nchi hii, mpaka sasa hivi mahindi yanauzwa gunia shilingi 50,000, wakati serikali isema itanunua mahindi kwa shilingi 100 kwa kilo. Lakini mpaka sasa hivi NFRA hawajaanza ununuzi wa mahindi katika kanda hii. Nchi hii kuna upotoshaji mkubwa unaendelea dhidi ya haki za raia, dhidi ya maisha ya raia. Kuna utekaji unaendelea. Viongozi zaidi ya 300 Bunge halijachukua nafasi yake ya kujadili mustakabali wa wananchi, kwamba kwa nini Wamasai wanaondolewa Ngorongoro wakati wana haki ya kuishi kule. Lakini Jessica amebaki akiuliza masuala ya mapenzi na nguvu za kiume. Huo ndio wajibu wake kama mbunge? Ndio wajibu wake? Ndio wajibu wake kama mbunge? Sio wajibu wake. Sasa hawa wabunge wametelekeza wajibu wao mkubwa wa kikatiba wa kuisimamia serikali. Hebu niwaulize wananchi mnaonisikiliza, baada ya Rais Samia kuhoji mauaji ya yule mtoto albino wa Kagera aliyeuawa na wale watu wa Kagera, mmemsikia ametoa kauli juu ya utekaji wa watu wanaopotea katika nchi hii? Hajasema chochote. Yeye kama amiri jeshi mkuu ambaye anasimamia vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika nchi hii, majeshi yote, polisi, uhamiaji, JKT, magereza, usalama wa taifa, vyombo vyote hivi viko chini yake. Lakini kama haitoshi, yeye ni mfariji mkuu. Wakina mama tumeona wakiwa wanalia mahakamani kwamba watoto wao wamepotea. Mahakama imetoa amri kwamba jeshi la polisi lihakikishe watu waliopotea wanapatikana, lakini mpaka sasa hatujaisikia kauli ya rais kama mfariji mkuu na mama mwenye uchungu na watoto wa Watanzania.